Msemaji wao sio Ali, yule anaitwa Alphonse.
Wakina Ali hawapo kama yeye.
Ah, kina Ali hawezi kuona kama bwana. Wao kina Ali watu wakujitambua bwana.
Sifa kubwa ya kina Ali wapoje?
Nenda kaangalia Ahmad Ali, Kisugu Ali, kaangalia akili zao. Unavaisha na kina watu Alphonse unakuja kuwaita kina Ali, maana yake ni yule ni Alphonse. Yule lazima aseme anatetea ugali wake, lakini kuonyesha message yake anambia kaka, tumehangaika mwaka huu tumelivagaa, tumenawa.
Amekubali.
Imo humu akibisha aseme Kisugu mwongo naonyeshe watu.
Kisugu.
Ndio, mimi si mdogo wangu yule, kwani sikwambie? Leo mbaya. Kilichofanyika kila mmoja anaona. Watanzania wameshuhudia kwa macho. Leo hii unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans, unazungumzia timu ambayo inaamini kwenye rangi mbili, inaamini kwenye njano, inaamini kwenye nini? Kijani. Leo tuondoke sisi tuna akili timamu. Sisi tuna tafakari kubwa.
Simba.
Twende tukaangalie njano ipo. Twende tukaangalie kijani ipo. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasemaga siku zote kuna muda unafika. Mtoto lazima amfuate baba vyovyote utakavyokuwa, lazima uende kwa nani? Kwa baba.
Kwa mzazi wako.
Leo wametoa jezi na nyeupe.
Ile jezi ni nyeusi na nyeupe. Ama
Leo wametoa jezi na nyeupe.
Kwani nyeupe sio rangi yao kweli?
Wamepata wapi? Wamepata wapi?
Hapa wameingia cha kike, sivyo?
So hapo tu watakuja na mwakani inshallah kwa Mwenyezi Mungu ngoja aendelee Mungu kumpa akili aweke na nyekundu.
Kwenye jezi ya
Mwanadamu wote duniani, viumbe vyote alivyotengeneza Mungu katika hii dunia, nyekundu lazima uwe nayo.
Kweli eh?
Nenda kamtafute sungura, nenda kamtafute paka, yani lazima. Kwa wao nyekundu walikuwa wanaidharau, sasa wanafanyaje? Mwakani
Wanaipata. Kwa hiyo ile jezi nyeupe kumbe kuwa na uashiria ule weupe tayari wamejileta wenyewe kwenye familia ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, huo ni ukweli ambao ufichiki. Na jana alikuwa Ally Kamwe nikampongeza, nikamwambie mpongeze sana Ngoi.
Ulimpigia?
Kazi anayoifanya kubwa, kazi anayoifanya nzuri. Anaamini Ngoi kwenye nyeupe. Na nikamwambia inshallah kwanza Mwenyezi Mungu tumuombe dua Ngoi aendelee kuwa na afya njema. Mwakani aweke na nini? Nyekundu. Huu ndio kweli.
Ulimpigia kama mwenyewe.
Kuna jezi ya mpira, kuna jezi ya kuvaa klabu kubwa zinakuwa tofauti na vilabu vingine. Niliwahi kuzungumza jezi ya Simba, vilabu vinne tu katika dunia wamevaa. Ukienda Spain unakuta Barcelona. Ukija Tanzania nani Uingereza unakuta Liverpool. Ukisogea kidogo unakuta Chelsea. Arsenal, timu ya Edo Kumwembe aliye kuvaa jezi OG kama ndio vaa sisi basi timu yake.
We, Simba yenyewe imevuka hadi Arsenal. Wakati kwenye uzi ndo anasifika kwa
Huo ndio ukweli. Sisi ni klabu kubwa. Sisi ni klabu bora katika bara la Afrika. Sisi ni wasaba kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kwa nini tuvae vitu vya ajabu?
Sasa wameenda mbali zaidi, kuna ile jezi ya manjano manjano ile ambayo wanasema njano haipo.
Yanga hawana jezi ya njano.
Ile ambayo
Hawana. Mimi nakupa milioni ukiniletea Yanga kama jezi ya njano.
Wewe bwana, jezi hapa.
Hii hapa. Hii hapa, mimi ngoja. Mimi nakupa akaunti yangu hapa, nakupa nani yangu ya benki, kadi yangu. Lete Yanga kama wana jezi ya njano ukachukua milioni. Sio wewe tu. Mwana Yanga yote duniani au hapa kama yupo. Yanga kama wana jezi ya njano unaotoa mwaka unachukua milioni, njoo.
Ile rangi wanaitoa ni rangi gani?
Unaniuliza mimi? Wewe hujui rangi? Hapo ni mama, mama hajui rangi.
Mimi najua ile kama
Njano unajua? Njano unajua?
Ndio ile ama?
Gold unajua? Unacheka? Koseka.
Kwa mbali zaidi Sheria Ngoi amewakumbushia na kumbukumbu yenu walianza mabaya.
Hawa wanatoka kwenye asili yao na ataendelea kutoka kwenye asili yao. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu watoke. Si tuliwaambia wakabisha, leo wanakuja katika sehemu ambayo ndio mwenyewe tuliko sisi. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kukataa asili yako. Sasa hao wanarudi kwenye asili yao. Wameanza na nyeupe, inshallah mwakani watakuja na nyekundu. Nenda kaangalie. Na kama kuna mtu anabisha hapa aje, namba 20,000 kama jezi ya Yanga ina nyeupe.
Umetoka kwenye milioni tena ushafika kwenye 20,000.
Hii jezi nyeupe hii inatoa ofa. Mtu apinge kwamba jezi ya Yanga haina nini? Nyeupe.
Kwani hakuna rangi nyeupe?
Wameferi. Wameferi. Warudi kwenye katiba ya Dar es Salaam Young Africans ibara ya 18 wakasome. Inaelezea Yanga rangi zao ni zipi.
Katiba ya Yanga unajua vizuri.
Sasa inawezekana katiba ya mwaka 2020 iliyoweka wale madarakani ndio rangi zinachagua zozote, lakini katiba iliyokuwa lita ya Mzee Magoma 2011 haitambui rangi nyeupe.
Kwa hiyo hapo mnaungana na Mzee Magoma.
Mzee Magoma mwenye timu yake ndo anajua. Mzee Magoma hawezi kukubali ujinga ule. Wewe mtu wa Yanga mwenye akili timamu unaenda kuvalishwa nyeupe jezi ya Simba, lakini mwaka huu atavaa jezi nyeupe ya Simba. Na ashakuwa anaanza kutembea nazo. Wanatembea nazo.
Washanunua.
Sasa hivi huwezi kumtofautisha mtu wa Simba na Yanga, wakikanga sisi tukila nyeupe na wao wana nyeupe tunakwenda sawa.
Wakaenda mbali zaidi, namuona leo afisa habari wao Ally Kamwe ameamka amesema kwamba wakianza kuwachinja kwenye jezi, yani wametoa jezi kali kuliko nyinyi, basi hata kwenye ligi na michuano mbalimbali ambayo mtakutana nao itakuwa hivyo hivyo. Hii kauli yake unaitafsiri?
Afisa habari yupi?
Nasikia wako wengi wale.
Wako wengi
Kwa sababu kuna Bugatti afisa habari, kuna Ally Kamwe afisa habari. Kwa afisa habari gani unazungumza maneno?
Bugatti msemaji?
Anasema hivi, kwani usemaji na afisa habari tofauti yake ni?
Afisa habari anasimamia idara nzima ya habari, msemaji anaizungumzia klabu.
Anamsimamia nani? Yeye mwenyewe kashasema ndio msemaji Bugatti. Na Ali ashasema ndio msemaji. Kwa hiyo uliomsikia wewe asubuhi yupi?
Kwa sasa hivi amzungumzi nao mpaka aje tambulisho.
Anasema hivi, uliomsikia wewe asubuhi yupi? Hapo usichomoke. Mbona unataka kuchomoka? Hapa lazima tukae tujadili ukweli. Kama ulimsikia Alphonse, Alphonse bado uelewa wake ni mdogo. Ali ni mimi, yule Alphonse.
Wewe ndo Ali yupi?
Mimi ndo Ali. Mimi Ali Omari Mikoya almaarufu Kisugu.
Kisugu.
Yule anakwenda kuvaa jezi nyeupe hawa. Na mwakani inshallah tuombe dua na Simba watavaa nyekundu.
Wenyewe wanakuja
Unakataje kwenye asili yako shekhe? Huwezi kukataa asili yako. Watarudi mdogo mdogo. Watarudi mdogo mdogo.
Kwa hiyo ile wimbo ambao walikuwa wanaambia kwamba mmejizika wenyewe, si mmeweka sanda kifuani, mmetembea nayo, kumbe nyinyi na wao bora nyinyi.
Kwanza unapokwenda kuzungumzia sanda ni kitu chenye thamani kwa mwanadamu kwenye dunia. Kila mwanadamu anapoondoka kwenye dunia lazima avae sanda. Uwe Muislamu utavaa, uwe Mkristo utafanyaje? Utavaa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa kama sisi tumevaa sanda tunatikwa na sanda, ambao wao kaziko na majinsi.
Kisugu.
Sisi tunavaa sanda, waambie wao kazikwe na majinsi.
Kwa nyinyi mnaanza kutangulia katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia jirani zenu pia wanakuja siku ya pili, tarehe 4 ya mwezi huo huo wa 8. Pengine labda mnaonaje hii vita sasa kwenda kuishi? Siku zote tumezoea kuona full house kwenu.
Hakuna vita. Vita hakuna. Leo tuko Temeke Mwembe Yanga hapa. Ukiangalia wana Simba waliokuja hapa, unaona kabisa kiashiria kwenda kwenye nini gumza. Nenda kaulize Nkadi tarehe 28 leo tuna 50% VIPB ambao ndio watu wamebakia kwa kidogo wengi, 50%. Na leo tukiondoka hapa tunaona asilimia ngapi? 60. Na hakika kwa wana Simba hawa hawawezi kuiangusha Simba mpaka tarehe 1. Tiketi za Benjamin Mkapa full house.
Usiniambie kesho.
Itakuwa si mara ya kwanza wala itakuwa sio mara ya pili, kwa maana sisi ndio kazi yetu.
Kujaza.
Sisi ndio mamasa katika haya mambo kwenye kuratibu. Na ndio maana leo naona watu wa Temeke wanakuja kupata burudani. Na nikwambie siri, na niwape hizo siri, niwape bayana. Hatumhitaji mtu wa utopolo kuja, wenyewe tunatosha.
Hamtaki wageni
Na wakija watasababisha tarehe 8 watakimbia hawa.
kwenye ngao ya jamii.
Sasa unakuja kumwangalia John Charles huu pale anapiga magoli ya mbali, watakuja tarehe 8 hapo. Kwa hiyo pale saa 6 mchana wenyewe full house tumejaa, tunacheza kidedea, tunacheza kulia, tunacheza wasije, wenyewe tunatosha.
Unamwangalia Joshua
Kwa sababu Tanzania nzima ina watu zaidi ya milioni ngapi? 60.
60.
Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Simba peke yake Dar es Salaam tuko
Milioni ngapi?
milioni 4,600,000.
Usiniambie umegawa vipi?
Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000, wenyewe tunatosha, mbio wasije.
Kisugu sasa itakuwaje?